Baba, sikiliza, sawa? Kama wewe hujampenda, yeye bosi ndo kampenda. Wewe tena nganga nganga nganga, unataka kuharibu kazi sasa. Yaani
Kesho mapema tunakuletea.
wewe ulinifuata nyumbani, ukanielezea juu ya hili dili, ukanishawishi nikakubali. Matokeo yake tunampeleka kila mwanamke kwa yule Mwarabu koko wako yule, lakini hao wanawake wote anawakataa. Mimi nachukua simu yangu, achague wanawake wengine, anamchagua mke wangu, alafu wewe unachukulia poa tu. Oya, yule ni mke wangu mwanangu, nimemuoa. Sawa? Na wewe mwenyewe ulikuja kunishuhudia mke wangu, umeshuhudia mimi nimekunja goti nimemuoa. Alafu unachukulia baridi tu. Oya wewe, mimi simpeleke. Wewe unanichukuliaje mimi wewe?
Oya! Sikia mwanangu. Usinichukulie poa kama unavyotaka kunichukulia, umenielewa? Mimi sio kola mwanangu. Yaani mimi nimefanya hivi sio kwa sababu eti ya ziki yangu mimi, ziki zako wewe mzee. Yaani mimi nimetaka kukuokoa wewe katika maisha magumu. Au wewe una hela? Wewe una hela? Yaani mwanangu unanichukuliaje wewe? Unanichukuliaje mimi? Mimi nimekupa dili kwa sababu ya ziki zako. Wewe baba mwenye nyumba yako kila siku anakuja pale anajamba jamba tu anashindwa kuzuia ushuzi. Alafu leo unakuja kunichukulia mimi baridi, au sio bwana? Mimi nakupeleka kwenye madili, alafu wewe ndio umechukua hela nyingi. Au wewe una hela? Una hela wewe? Nipe basi shilingi 10,000 hapo. Tumechukua hela za jamaa yule, unakumbuka? Alafu hela zenyewe zote umetumia wewe. Au mimi nimetumia hela gani? Mimi nimetumia shilingi 50,000 tu katika hela zote zile. Umechukua hela zote umeenda kutatua matatizo yako. Au mimi nimeongea nini? Alafu mimi na fight kwa ajili yako, wewe unanichukulia mimi boya, au sio bwana? Wewe unaishi na kitoga kile pale kile.
Eh! Basi. Basi. Basi.
Hey, fresh tu na iwe basi.
Nakusikiliza mume wangu.
Kwanza niseme nakupenda sana. Kwenye moyo wangu hakuna mtu yoyote yule wala mwanamke yoyote anayemtizama zaidi yako. Napambana huku na kule, yote ni kwa ajili yako. Hakuna zaidi yako. Lakini Kidawa, maisha yanakwenda kwa mwendo wa kupetuka petuka. Maisha yanahitaji ujasiri sana. Naamini tusiwaone watu wana magari, wana magorofa, majumba mazuri, wanawasomesha watoto wao shule nzuri, lakini ndani yao usikute kuna machungu na magumu wanayapitia kwa sababu tu ya maisha.
Bhailam mume wangu, mbona kama sikuelewi?
Nahitaji ujasiri wako katika hili. Lakini yote haya kwa sababu ya maisha. Huenda tulikuwa kwenye kiza, lakini tunahitajika kuwa kwenye mwanga. Na kwenda kwenye mwanga sio rahisi. Lazima tujitoe sadaka. Lazima tujitolee Kidawa. Kidawa mke wangu.
Nataka nikakuuze.
Nitafanya. Nitafanya kwa ajili ya maisha yetu mume wangu. Iwe kufeli ama kufaulu, ni matokeo ya maisha yetu. Nitafanya na kuahidi sitakuangusha.
Kidawa mke wangu. Nakupenda sana. Nakupenda mno. Nakuomba kila kitu tulichokipanga na tunachoenda kukipanga mimi na wewe, tafadhali mke wangu, hata hatua yako moja usije ukaipoteza. Kidawa, ukipoteza tu tumeharibu kabisa maisha yetu. Ukipoteza tu Kidawa, nimekupoteza. Hivyo basi tufanye vile tulivyopanga. Nakupenda.
Bwana, vijana wangu leo mmecheza kama Pele. Leo mmefanya jambo nimependa. Huyu ndo mwanamke bwana. Mnaniletea mataputapu mimi. Ha? Sasa mimi nina pesa. Mimi nina hela. Kwa hiyo shika. Alafu hiyo ni ofa tu kwenu. Kesho unapokuja kumchukua huyo, lile jambo letu tunamalizia. Tumeelewana eh?
Imeisha hiyo.
Sasa
Twende baba.
nini shida?
Uje kwanza niende bafuni kajiandae.
Utachelewa bwana.
Sasa hivi. Sawa.
Kweli. Dakika mbili.
Dakika moja.
Moja. Okay.
Ala mume wangu. Tayari nishamaliza. Fanya upesi njoo. Sawa sawa.
Ushaziona? Pesa ushaziona? Kusanya kilichokuwa chako tuondoke.
Yuko wapi jini mwenyewe? Oya, hamna mtu ujue. Oya, babu amebadilikaje? Mbona mimi sielewi babu, kama mazikaombwe vile.
Amekuwa kama zombi hivi, ng'ombe. Anatisha. Minywele yote imeng'oka.
Oya, yule binadamu anabadilika vipi? Sasa anatisha yule ujue mke wa BhailamKidawa. Sasa BhailamKidawa
Unasemaje?
itakuwa BhailamKidawa ananichezea mchezo hapa.
Sasa naelewa. Umekiona hiki? Muona alichokifanya mwenzako?
Inawezekana akachukua hela zote hizo. Yaani hela zote hizo anachukua. Oya, sikia, mimi nakupeleka mpaka Ndichi. Yaani mimi nakupeleka kwao kabisa.
Mnanisaliti.
Oya, mimi mwenyewe sielewi, mwenyewe ananivuruga ujue masentimende yangu ujue. Sasa sikia bwana, inyo hiyo bastola hiyo. Hiyo silaha mzee. Tulia basi tu. Kidogo kidogo mwanangu.
Milioni 30 za kwangu zimekutoka hapa. Sitaki kukuelewa. Kijana umemtoa wapi?
Ah, sasa mimi nimekwambia mimi nakupeleka mpaka nyumbani kwake. Hizo hela zote tunaenda kuchukua mwanangu.
Peleke sasa hivi.
Ah, fresh mwanangu, twende. Oya, humu ndo geto lake hili mwanangu. Yaani ndo anaishi humu, mimi sijui yuko wapi sasa.
Yuko wapi?
Si wote ndo tumekuja wote mwanangu.